Na mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na ile story ambayo inamhusu Niffer. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Niffer bwana, tokea alivyotoka gerezani amekuwa na heka heka za hapa na pale. Kuna vitu vingi sana amekuwa akivifanya sana sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba
When I'm with you,
Niffer bwana amekuwa akiposti non-stop, yani amekuwa akiposti back to back, yani amekuwa akizungumza vitu vingi sana kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Amekuwa akishukuru watu, amekuwa akitoa ushauri, amekuwa akiwafariji watu, amekuwa akiwajulisha watu kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa hawavijui kumhusu yeye. Amekuwa akimsifia mpenzi wake, ameonekana akiwa yuko msikitini, ameonekana akiwa yuko nyumbani kwake na shekhe, ameonekana akiwa anampongeza mama yake, anamrecord video na vitu vingine vingi sana. Yani kwa kifupi ni kwamba Niffer tokea alivyotoka gerezani amekuwa very active katika mitandao ya kijamii, yani katika social media huko bibia amekuwa active kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba kuna wadau mbalimbali walikuwa wametoa ushauri wao kwa bibie Niffer kwamba kidogo ange calm down, ange chill kidogo, angepunguza hizi heka heka huko mitandaoni kwa muda kidogo, angetulia kwa ajili ya kufocus kwanza na yeye mwenyewe hali yake jinsi ilivyo, ajisikilizie, yani apumzike, atulie, relax, atulize akili, then afocus zaidi energy yake kwenye biashara zake, kwa sababu hakuwepo katika biashara zake kwa muda kidogo. Kwa hiyo ni vyema angefocus zaidi huko and then baadaye ndo arudi kwenye mitandao na mambo mengine kama hayo. Lakini hiki ambacho anakifanya bwana, watu wameona kama vile amerudi kwa kasi mno.
myself, running forever, I'll be
Kwa hiyo kumekuwa na video nyingi sana zikiwa zinamuonyesha Niffer akiwa anazungumza mawili matatu na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kuna wadau nao pia wamekuja kuweka maoni yao, maana hata siku ya kwanza kabisa alivyotoka, tunakumbuka kwamba alienda moja kwa moja kufanya press conference na waandishi wa habari. Umeona? Hicho ni kitu ambacho Niffer alikifanya siku ile ile alivyotoka jela, alienda Kinondoni kwa ajili ya kufanya press conference na waandishi wa habari, akazungumza mawili matatu then akaendelea na mambo mengine. Umeona bwana. Sasa baada ya watu kuanza kusema kwamba hivi vitu anavyovifanya haikupaswa kufanya hivyo wala kuposti posti sana kwa sasa hivi mitandaoni, angetulia. Kuna watu wamekuja kuwamemshauri hivyo. Sasa Niffer amewajibu. Kilichotokea bwana ni kwamba kwa mfano kuna jamaa hapa aliandika kwamba wakina Niffer baada ya kutoka nadhani hawakutakiwa kuzungumza kwanza, walihitaji kupumzika kwanza ili akili yao itulie badala ya kutoa maneno. Umeona? Haikuwa sawa.
We're keeping focus on that. Maybe together.
Lakini pia kuna bidada mwingine hapa anadai kwamba yani kwa sasa hivi bwana, kumtetea Niffer imekuwa ni kazi ngumu sana. Niffer baada tu ya kutoka gerezani amekuwa yuko very active kwenye social media, ilipaswa atulie kidogo. Kuna bidada hapa anafahamika kwa jina la Kim Love, naye pia amekuja kuzungumza ya kwake. Nataka hapo msikilize then nikusomee baadhi ya comments.
Run the
Kumtetea Niffer. Jamani, hakuna kitu kigumu kama kumtetea Niffer. Niffer, hata wiki bado, ndugu yangu, dada yangu, tunakupenda. Emdili na biashara zako kwanza, kipenzi chetu. Fanya biashara zako, tangaza biashara zako, tumia nguvu zako, heka heka zako zote weka kwenye biashara zako. Acha kufunza watu, acha kuwa barozi, sijui yani, achana na hizo mada kwanza, ziweke pembeni kwanza, achana nazo. Yani acha kabisa Niffer. Niffer unatutesa sisi tunaokupenda, unajua. Tunaokutetea, tunaokupenda, unatutesa Niffer jamani. Hata kuoga bado hujaoga. Unataka ubalozi. Ubalozi wa nini tena jamani?
Wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love.
Yeah, so baada ya maoni hayo kuwa mengi huko mitandaoni, kwenye comment section wengine wamekuwa mpaka wakijirekodi video, wengine wamekuwa wakipost kawaida. Sasa Niffer mwenyewe kupitia kurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe hapa ambao unaonekana kama vile ni jibu la moja kwa moja kwa wale ambao wamekuwa wakishauri hayo au wamekuwa wakitoa hizo suggestion zao kwake. Niffer ameandika hivi masaa 20 yaliyopita, nitokea siku ya jana. Niffer aliandika kwamba taarifa kwa umma, kesho, yani siku ya leo sasa, kesho nitaposti jumla ya posti 50 kufidia siku ambazo sikuwepo. Kama unajua kwamba kichwa kinaweza kikakuuma, jaribu kumeza Panado, twende sawa. Alafu kisha kaka moja hapo za kucheka. Akaendelea kusema kwamba hamna kuni unfollow.
Time.
Alafu hapa chini katika caption bwana ni kwamba Niffer akaandika kwamba mtaka yote kwa pupa anapata yote kwa sasa, wahenga hawaamini.
I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna.
Yeah, so hilo bwana limeonekana kama ni jibu moja kwa moja kutoka kwa Niffer. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana huyu Niffer kwenye comment hapa, kuna mtu ameandika kwamba huyu Niffer ni Muhaya original, sasa nyie wengine wa kuchovya. Kuna mwingine amesema kwamba bwana ila Niffer kweli arudi nyuma. Kwa mtu amesema bwana back like you never left, ama kweli. Kuna mwingine anasema bwana sister, kuna mtu anasema kwamba kwenye milioni 30 naomba mbili mai. Kuna mwingine anasema bwana wahenga wamezima simu. Yeah, so hayo ni maoni au comment za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho Niffer amekiandika. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna video hapa ambayo Niffer amezungumza na mashabiki zake. Anadai kwamba anawashukuru na anatamani hata kuwakumbatia wale ambao wamekuwa wakiposti, waliokuwa wakinunua product zake dukani na vitu vingine kama hivyo.
I wanna see the world.
Watu ambao walikuwa wanamsupport kipindi ambacho yeye alikuwa hayuko uraiani.
Kumbato la kwanza linaenda kwa watu wote walioenda dukani kununua products wakati sipo. Haya, twende kazi, twende kazi jamani. Oh, oh. Can you feel me? I miss you. Wa kwanza, hili kumbato la pili linaenda kwa watu wote wote walioshare kwenye social medias, waliokuwa wanashare biashara yangu, wana support, waliofika dukani kwa ajili tu ya content, okay? Hili kumbato la pili ni la kwenu. Twende kazi. 1, 2, 3, pasha, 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 pasha. Hilo la pili. Hili kumbato la tatu linaenda kwa watu wote ambao walipiga magoti, wakasali, wakaniombea, wakanitaja kwa Bwana. Okay? Hilo la kwenu. 1, 2, 3. Guys, I love you so much. Have a beautiful day. Inshallah, Mungu akipenda, kesho siku ya Jumamosi nitaenda dukani for the first time kwa ajili ya kuwahudumia wateja wangu, kupiga nanyi story. Sasa hivi naenda kupokea mzigo, naenda kuwafungulia, kuwapangia ili kesho tuweze kuwa pamoja. So I love you so much and stay safe.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm
Yeah, so it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, nawe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.